Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Na watu wote mnaonitazama, kuniangalia, napenda kuchukua nafasi hii sasa kwenda kujifunza somo ambalo linasema faida ya kusamehe na madhara yake.
Amen.
Tutaenda kuangalia hapo. Amen.
Amen.
Ila kwa leo tutaenda kuangalia, tunaanza na kipengele cha kwanza ambacho kinasema maana ya kusamehe, sawa?
Amen.
Halafu na hasara ya kutokusamehe Tutaenda kuangalia leo hapo.
Kusamehe.
Kwa hiyo tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Kutoka 32, nitaanzia mstari wa 10. Sema, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwanza, jambo la kwanza kabisa kuhusu maana ya kusamehe ni kughairi, sawa?
Amen.
Ni kughairi maovu. Tunaona Mungu anasihiwa na Musa hapa. Musa anamsihi Mungu, anamwambia watu hawa waache tu, ghairi. Kwa hiyo maana ya kusamehe ni kughairi, ni kuachilia, sawa? Ni kuliachilia jambo, sawa?
Amen. Amen.
Ni kuliachilia jambo lisiweze kukusumbua kwenye maisha yako, kwa sababu ukiendelea kuweka weka inakuwa linakusumbua. Ukisoma kwenye Mhubiri 7 pale anasema, Mhubiri 7:9 anasema hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Elewana?
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunapokuwa ni watu wa kuweka weka vitu inakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tunapaswa, mtu anapokuwa anatukosea, tunapaswa kuliachilia hilo jambo ili kusudi liweze kupita, ili kusudi niweze kuwa na amani ya kutosha. Maana yake maandiko yanasema, Mithali inazungumza pale, nafikiri sura kama sio sura 3 ya 4 kama sikosei, inasema linda moyo wako, sawa, kuliko vyote unavyolinda, ndiko kwa sababu ndiko zinakotoka chemichemi za uzima.
za
Unaelewana?
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunapaswa sisi kusameheana, kuachilia, kuliachilia jambo liweze kupita. Mke amekukosea, achilia. Mtoto amekukosea, achilia. Unaona?
Amen.
Mume amekukosea, achilia. Jirani amekukosea, achilia. Unaelewana?
Amen.
Kwa hiyo kwa kifupi maana ya kusamehe ni hiyo. Nani maana ya kusamehe ni kugairi, kama nilivyokwisha kutangulia kusema. Kwa hiyo ukiligairi jambo, ukiliachilia jambo, unakuwa ufanyaje? Unakuwa umeshalisamehe. Na unaposamehe tu ana kinyongo kabisa. Amen.
Amen.
Kinyongo ni nini? Kinyongo ni ile hasira ya ndani kwa ndani. Mwingine anakuambia nimekusamehe lakini sitakusahau.
Amen.
Kwa nini ni shida tena hiyo? Anakuambia Paulo, nimekusamehe lakini siwezi kukusahau kabisa. Sitakusahau kabisa. Inakuwa ni shida. Tunatakiwa sisi kusamehe na kuliachilia jambo liweze kuenda. Ikiwezekana tunaomba Mungu atupe neema na kulisamehe. Sawa?
Amen.
Kuliachilia kabisa na kulisahau. Ingawa mwingine anakuambia sasa nawezaje kusahau kama mtu alinikosea, na anaweza akawa tu mimi bado nina kumbukumbu kwamba fulani alinisha kunikosea kipindi fulani, unaona?
Amen.
Mtu anaweza akauliza swali kama hilo. Lakini Mungu mwenyewe anasema akisamehe anafanyaje? Anasahau.
Anasamehe.
Si ndio?
Amen.
Kwa na sisi tunapaswa kumuomba Mungu. Kibinadamu haiwezekani. Hiyo tuliangalie hiyo. Kibinadamu haiwezekani. Lakini kwa Mungu tukimwomba Mungu anatupa uwezo wa kusamehe na kusahau jambo. Basi nitaenda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 ambao utatusaidia kuhusu kujua maana na hasara ya kutokusamehe. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipo wasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaongea na watu. Nafikiri hapa tunaongea na watu wengi. Dunia nzima wanatuangalia kwa muda huu. Kwa hiyo tunaongea na watu, tunatakiwa kujua kwamba kumbe tusiposamehe wala sisi hatuwezi kusamehewa. Umeona?
Amen.
Mathayo 6:14 inasema msipowasamehe watu makosa yenu, wala Baba yenu mbinguni hata wasamehe ninyi. Sisi tunapenda kusamehewa, lakini sisi tunakataa kuwasamehe wenzetu. Tuko sawa?
Amen.
Ukisoma mstari wa 9 kuhusu hii sala ya Baba yetu, Tunaelewana?
Amen.
Kusoma mstari wa 12 anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni zetu. Kwa kumbe cha kianzio au cha kuanzia, natakiwa mimi au sisi tuliokuwepo humu ndani tusameheane sisi kwanza, ndipo tupige goti tumwombe Mungu aweze kutusamehe na sisi. Naelewana?
Amen.
Inamaanisha tukikutana ndani ya huduma kama hivi, tukiwa tuna mahitaji yetu, kama hatujawasamehe wengine, kama hatujasameheana, inamaanisha kwamba tukiomba maombi yetu hatutajibiwa, kwa sababu tunaishi katika dhambi ya kutokusameheana. Elewana?
Amen.
Kwa sababu tunaishi katika dhambi ya kutokusameheana, na mwenye dhambi hawezi kujibiwa na Mungu. Mungu anasema hawezi kujibu maombi ya mwenye dhambi. Maombi anasema maombi ya mwenye dhambi, hata nyimbo zenyewe ukisoma kwenye Amosi 5 pale anasema niondoleni makelele ya nyimbo zenu. Maombi ya mwenye dhambi ni nini? Ni machukizo Ukisoma Isaya 58 pale nazungumza.
ya Mungu.
Anasema watu hawa wana bidii kunitafuta mimi, wanatamani wanione, wanatamani ufanye hivi, kana kwamba ni taifa wasiofanya nini? Kana kwamba ni taifa wasiotenda dhambi. Ni kana kwamba ni taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa sisi kusameheana. Pasipo kusamehe hakuna mtu anamuona Mungu. Amen.
Amen.
Pasipo kusamehe hautajibiwa maombi yako. Utakuta mwingine anakuambia, mchungaji, mimi nimeshaomba sana, nimeshaombewa sana, nimeombewa na mitume fulani, nimeombewa na mtume fulani, nimeombewa na mchungaji fulani mkubwa sana. Hata ungewekewa na miguu, kama hujasamehe huwezi kufunguka.
Amen.
Utawekewa miguu, utawekewa kichwa, utawekewa hata unaweza ukawekewa na viti, unawekewa yani hata aje nani, huwezi kufunguka na huwezi kupokea kitu kama hujasamehe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine leo mtu anatafunwa ndani kwake kuna tafunwa, anatembea na anapumua pu, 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 anashindwa kuelewa, anasema nina pressure, na pressure sio pressure. Hayo ni matatizo, ni roho ya kutokusamehe.
Amen.
Kutokusamehe kuna sababishaga mambo mengi. Kuna sababisha mapigo ya mtu yanaenda mbio kwa sababu ya kutokusamehe. Tunaelewana?
Amen.
Tunapita kwenye huduma tunakuta watu anakuambia mtumishi, mimi nina pressure kali sana. Baadaye ukianza kumfundisha masomo kama naye fundisha hapa sasa hivi, anakuambia mimi kwa kweli sitaki hata kumuona mume wangu.
Amen.
Sitaki kumuona mke wangu kabisa. Sitaki kumuona fulani. Kwa sababu gani? Walinikosea. Je, wewe kwa Mungu tunamuuliza swali, wewe kumkosea Mungu toka asubuhi mpaka muda huu umemkosea Mungu mangapi?
Mengi sana.
Anasema mengi tu. Sasa kama ni mengi tu, kwa nini wewe unashindwa kusamehe? Unaelewana?
Amen.
Kusameheana ni kitu cha muhimu. Kanisa tusiposameheana, watoto wa Mungu tusiposameheana, mitume na manabii na wachungaji na wainjilisti sijui na nani na mitume, tusiposameheana hakuna mtu anaona mbingu.
Amen.
Haipo. Haipo mtu atakayeona mbingu. Nataka nikwambieni, hakuna mtu ataona mbingu. Unaelewana?
Amen.
Leo chuki kwa chuki, kazi tunaifanya, kazi ni ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu wote. Ukimwona mtume, ukimwona nabii, furahia huyo mtu kwa sababu anafanya kazi ya Mungu. Kama kuna mahali anakosea, tupige goti tuombe. Amen.
Amen.
Isiwe sasa sisi kuchukiana chukiana tu, ukimwona mwenzako anapita unamchukia, sema hili hapa silipendi, nimekwambia hivi. Mwingine hapendi, yani hata akiona bata, sipendi bata na wachukia, yani mwenyewe, yani ameshachukia mpaka bata, anashindwa hata kusamehe hata bata. Ni kitu cha ajabu. Ni ajabu. Lakini kanisani bwana, watu wanaruka ruka, amen, haleluya bwana, sema mtume, sema mwinjilisti, sema pastor, amen. Lakini ndani kwake hajasamehe. Utakuta watumishi wanafundisha vizuri, pokea baraka za Mungu, pokea watoto, pokea sijui nini, lakini havipokeleki kwa sababu mkono wa kupokelea haupo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia maandiko yanasema kwenye hii hapa Mathayo 6 hii hapo, ukirudi nyuma kidogo huko, anasema hivi, kama una jambo la mtu iache sadaka yako, iache hapo madhabahuni, nenda utengeneze na huyo mtu kwanza. Ulishawahi kuona sisi toka tumefungua huduma hapa, ulishawahi kuona Mtume Paulo na Esther, ulishawahi kuona mtu kaacha sadaka yake hapo akasema ngoja nikatengeneza na fulani? Ulishawahi kuona?
Hapana, hujawahi.
Kwa nini? Lakini utakuta haya, kuna siku tunafundisha hapo na ikuta mtu anasema, kwa kweli mimi nilikuwa sijasamehe. Sasa kwa nini mbona siku zote sadaka anatoa? Wakati maandiko yanasema kama una kitu kibaya na mtu, una kinyongo na mtu, acha sadaka yako, katengeneze ndio utoe sadaka yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi natamani siku moja nimuone mtu wa aina hiyo anajitoa, anasema bwana, mimi sadaka yangu hapa mtumishi naiweka hapo kwanza. Ngoja bwana, na nimegundua kuna jambo halijakaa sawa, ngoja nikarekebisha afu na mimi nitoe sadaka. Huyo ni mtu kupongeza na kupiga makofi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ninaomba tusameheane. Wewe ambaye hujasamehe mke wako, hujasamehe mume wako, naomba usamehe. Wewe ambaye hujasamehe watoto wako, ninaomba wasamehe kwa uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kusameheana ndio kitu cha msingi. Kusameheana ni kitu, ni kipaumbele. Utakuta mtu anasema, haya nilikuwa nimefanya toba. Sasa unafanyaje toba mbona hujasamehe?
Kufanya toba ni moja pia, kusamehe ndio kufanya toba. Nilifundisha siku moja hapa tukasema toba ya kweli maana yake ni nini? Toba ya kweli ni kuacha matendo mabaya. Hiyo ndio toba ya kweli. Ulikuwa umeiba simu ya mtu jana, umekutana na wokovu leo. Toba ya kweli ni lazima umrudishie huyo mtu simu kama unamjua. Hiyo ndio toba ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tuelewe neno la Mungu tunapokuwa tunajifunza kusameheana. Hili jambo nimekuambia hivi, mataifa yote wakisameheana, hautasikia taifa fulani wanagombana na taifa fulani. Hautasikia sijui dini fulani wanapigana na dini fulani. Hautasikia, kwa sababu sisi tutakuwa tunaishi katika upendo, tutakuwa tunathaminiana, tutakuwa tunasameheana. Ninapokuwa nakosea nasamehewa, ukikosea na kusamehe. Mume akikosea msamehe, dada yako akikosea msamehe, kaka yako akikosea msamehe, kwa sababu hiyo ni ndugu yako. Tunaelewana?
Amen.
Wengine nimekuambia hivi, mtu anazaliwa vizuri, anasomeshwa na wazazi, baba na mama wanasumbuka, wengine wanauza mandazi, wengine wanafanyaje, wanasumbuka mtoto asome. Leo umemaliza kusoma, umeajiriwa, umepata kazi, fedha imekuwepo, mama yako ameongea kitu kidogo, umeshamchukia, umefuta namba yake. Baba ameongea kitu kidogo, umefuta namba yake. Shangazi yako ameongea kitu kidogo, umefuta namba yake. Nataka nikwambie, kama umefuta namba ya baba yako mzazi, kama umefuta namba ya mama yako mzazi, umefuta maisha yako.
Amen.
Umejiharibia maisha. Mithali 20:20 inasema, anayemlaani baba au mama yake, taa yake itazimika kwenye giza kuu.
Amen. Amen.
Wengine maisha hayaendi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kudharau wazazi. Ndio utakuta mwingine anapuyanga na puyanga na puyanga, haoni chochote kinatokea kwa sababu elimu anayo, vyeti anavyo, tafuta kazi, tafuta na wewe, taa ilishazima.
Amen.
Naongea na mtu muda huu.
Amen.
Vyeti anavyo amesoma vizuri, lakini apokei. Kila akienda hamna kazi. Akienda mwingine anapokea. Kumbe yeye nini? Alishaharibu. Alishaharibu. Ukisoma Mathayo kule anasema anayemtukana mama yake na baba yake kufa na Kufa na afe.
afe.
Sasa utakuta mwingine alishakufa. Ukisoma kule kwenye mambo ya Walawi anasema na watu wote waseme amina. Kila unapofika sehemu, ukifika kwenye ofisi kazi hamna. Ukifika sehemu hakuna kazi. Ukifika hamna kazi. Kwa sababu gani? Wazazi. Mwingine anadiriki kuzungumza kabisa, mama yangu ni mchawi, baba yangu ni mchawi, sitaki hata kumuona, aje akurogele. Umeshakuwa mkubwa, umeajiriwa, unaweza kumtumia vocha ndio akurogelewe?
Hapana.
Hiyo ni tabia ya kishetani. Kama umefuta namba ya mzazi wako, kama umefuta namba ya baba yako mzazi, umefuta namba ya mama, baba, umefuta, hutaki kumsikia, hutaki kumpigia simu, sahau kufanikiwa.
Amen.
Na mbingu usahau. Mungu anasema waheshimu wazazi. Mungu anaposema muheshimu baba na mama, anajua baba huyo, anajua baba yako ni mchawi, si kana kwamba Mungu hajui. Mungu anaposema waheshimu wazazi wako, hajui kama kuna wazazi wengine ni wachawi.
Anajua.
Nauliza, hajui kama kuna wengine ni wachawi?
Anajua.
Dunia yote hiyo unayoiona, hao unaposikia kuna mzee fulani ni mchawi au ni mganga wa kienyeji, ni mzazi wa mwenzako. Si kama utanielewa?
Amen.
Unanielewa? Ni mzazi wa, kama sio mzazi wako, ni mzazi wa mwingine.
Amen.
Kinachopaswa wewe, bakisha nafasi yako tu. Nafasi yako ni moja tu ya kumheshimu mzazi. Kama ni mchawi, kama ana matunguli, ana manini, hayakuhusu. Bakisha heshima yako moja, mheshimu baba yako, heshimu mama, maisha yaendelee. Hayo mambo mengine atajuana na Mungu wake. Hukumuumba yule mzazi, hukumuumba mtu, tunaelewana?
Amen.
Haukumuumba. Atajuana na Mungu wake. Wewe baki kwenye nafasi yako ukiwa ni mtoto. Tunaelewana?
Amen.
Bakisha nafasi yako. Kusameheana ni kitu cha muhimu. Tunaelewana watoto wangu?
Amen.
Kusameheana ni kitu cha muhimu sana. Hebu angalieni jinsi inavyouma. Esther, unaona jinsi inavyouma. Utakuta watu wameoana, wanalala chini, hawana kitu. Wamepanga, wanalala kwenye mkeka. Wanalala kwenye mkeka, wamelala, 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 wameenda, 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 wakaja wakanunua kagodoro, wameenda, wameenda. Leo wamefanikisha, wameinuka, wamejenga vizuri. Unanielewa? Anaanza kuona kasoro kwa mwenzake. Kasoro. Oh, kwanza wewe hujasoma, elimu yako ni ndogo wewe mama. Mwingine anaona mume elimu yake ni ndogo. Kwa sababu ya nini? Kitu kidogo tu alikosea. Wamekosea kitu, wamepishana Kiswahili kidogo tu wameanza. Wewe unaona kwanza unifai bwana. Wewe unifai kabisa. Mimi naona wewe sio type yangu, ni type yako. Hiyo ni type yako kwa jina la Yesu, wewe unaniangalia.
Amen.
Tuache mambo ya kuoneana, kunyanyasana. Kumbuka mlikotoka na huyo mama, kumbuka ulikotoka na huyo baba.
Amen.
Leo nakuja kumuona mwenzio hana kitu kwa sababu umenunua kagari. Huwezi kujua hiyo gari lenyewe ni kaburi.
Unaweza ukamfanyia mtu baya hapa akaanza kusononeka, unaenda sehemu unatumbukia kwenye daraja, utapata nini?
Pata hasara.
Rudisha moyo wako, heshima iendelee kuwepo. Kama ulikuwa unapenda mume wako mwanzoni, jinsi mlikuwa mnapendana, unapenda mume, unapenda mke, rudia vile vile kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuto kusamehe. Ukiona mtu hana roho ya yaani roho ya kuto kusamehe ni roho ya shetani. Usijiulize mimi na shetani au sina. Kuto kusamehe hiyo ni tabia ya ibilisi. Hiyo ni tabia ya joka. Kwa ibilisi hakuna msamaha, ni fimbo tu. Kwa hiyo ukijiona wewe hauna moyo wa kusamehe, ujue kwamba wewe unamilikiwa na shetani. Tabia ya watoto wa Mungu, mtu mwenye roho wa Mungu, kusamehe kwake ni very simple. Tunaelewana?
Amen.
Ngoja nikwambie kitu, sije ukasema unaongea tu kwa sababu hayajakukuta. Mimi yalishanikuta. Kuna kipindi nilikuwa na rafiki yangu, ulikuwa ukimuona yeye umeniona mimi, ukiniona mimi umemwona yeye. Alikuja kunigeuka akachukua mke wangu, na nikaja nikajua. Nilikaa miaka tangia mwaka 2004, nakwambia nimekuja kumsamehe, ili nisumbue, nimekuja kumsamehe 2008. Baada ya kuwa nilijifanya nunda, unasikia? Nilijifanya nunda. Usinichanganye. Yaani niko yeye yuko nyumbani mikoani, mimi niko huko, niko Arusha, niko sijui wapi Moshi huko. Bado nina chuki, yani kama ndio amenifanyia kosa hili leo. Mwisho wa siku nafikiri sikuhubiriwa na mtu. Nilikuja kuanza kusikia sauti inaniambia unakufa. Kwanza licha hivyo, kabla ya hivyo nilikuwa naota amekufa. Kila nikilala naota amekufa. Kila nikilala amekufa. Ikikosa siku ya kwanza, ya pili imo. Ikikosa siku nikawa inanitesa, kumbe Mungu alikuwa ananitengeneza.
Amen.
Alikuwa ananikanya.
Amen.
Mwisho wa siku nasikia sauti, samehe utakufa wewe.
Amen.
Ndio kuachilia yule mtu, ndio ikawa salama yangu. Niliporudi nyumbani nikamkuta tukasameheana. Kwanza hakuamini. Hakuamini jinsi nilivyokuwa na chuki. Sisi ni majirani, unajua nyumbani vijijini jirani hapo na hapo. Unajua ni mambo ya vijijini.
Amen.
Nyumba ni hiyo hapo na hapo hivi. Lakini nilikuwa nikifika hapo siendi kwao, hata nikimwona nampisha hivi. Sitaki hata kumuona. Mwingine leo anakuambia eti mume wake ametoka kwenye kazi yake, akiingia anasema sitaki hata kumuona mume wangu. Nikimwona nasikia kichefuchefu, majini hayo. Hayo ni majini. Huo ndio kweli tu. Lazima tusameheane kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusiposameheana hatuwezi kujibiwa. Kanisa hatuwezi kujibiwa. Mitume, manabii, wainjilisti, nimesema hivi tusameheane.
Amen.
Wachungaji tusameheane, wachungaji tupendane.
Amen.
Kuchukiana sio mpango wa Mungu. Ukiona wewe mchungaji una chuki na wewe unasumbuliwa na mapepo, una matatizo. Acha niongee mimi, siogopi. Nataka nikwambie hivi, ukiona mchungaji wewe una chuki na wachungaji wenzako, una mashetani.
Amen.
Una roho ya ibilisi.
Amen.
Kwa sababu hauna Roho Mtakatifu ndani. Ungekuwa na Roho Mtakatifu ndani, utasamehe wenzako na hautawasema vibaya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Leo utakuta wachungaji mnaanza kuanza kuchukiana kwa sababu ya washirika. Kwamba mshirika ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio unamchukia mwenzako, unashindwa kumsamehe. Hatuna washirika sio wa kwetu, washirika ni wa Mungu.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Ni lazima tukubali kubadilika, lazima tupendane, lazima tuthaminiane. Amen.
Amen.
Hicho ni kitu kizuri, kusameheana kitu. Kanisa kuanzia mtoto mdogo mpaka mkubwa tusameheane.
Amen.
Watumishi tujifunze kuwasamehe watoto wa kiroho.
Amen.
Unaelewana?
Amen.
Unashangaa unaweka chuki, mtoto amekufanyia kitu kidogo basi umeshaweka chuki, hata hutaki kumsalimia. Wengine wanaanza vijembe kwenye mahubiri. Anasimama hapa, ili sio jukwaa la siasa. Hapa sio jukwaa la siasa watumishi. Kwenye madhabahu sio jukwaa la siasa. Kama umekosa cha kuhubiri nenda kalale.
Amen.
Kakoroge uji nyumbani unywe. Kama umeshindwa cha kuhubiri. Hapa sio sehemu, maandiko yanasema amelaaniwa yule mtu anayempiga mwenzake kwa siri. Tusiandalie watoto wa Mungu masomo, unaandaa kuja kumsema mtu. Hiyo ni mipasho, hizo ni tarabu. Usilete tarabu zako kwenye madhabahu kuumiza watoto wa Mungu. Kama hauna cha kuhubiri, kalale nyumbani.
Amen.
Uombe Mungu akupe cha kuhubiri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chuki haifai. Na watumishi tunapenda kufungua fungua masikio kusikiliza. Niliwaambia kuna siku niliwaambia hapa kuna mtumishi mmoja alikuwa ameweka watu kanisani. Mkisikia wananiambia mje mniambie. Unanielewa?
Amen.
Unatengeneza mashetani, unatengeneza maajenti, unawaua watoto kiroho. Kwa sababu ya nini? Kwa nini mtumishi kusemwa ni kawaida, hiyo ni lazima. Yesu alisema kikombe nilicho kinywa mtakinywea. Ukisoma kwenye Marko 10 pale kuanzia mstari wa 35 utaikuta. Anasema kikombe nilicho kinywa mimi mtanywea na ubatizo mtabatizwa. Unaelewana?
Amen.
Kwa kusameheana ni kitu cha muhimu. Mungu akubariki wewe unanisikia. Ninaomba kila mmoja aweze kumsamehe mwenzake. Kumbuka tulikotolewa, tumetolewa pabaya. Sisi tunamkosea Mungu kuanzia asubuhi mpaka masaa yote tunamkosea Mungu, lakini Mungu wetu bado anatusamehe sisi. Hajasema kwamba watu hawa siwezi kuwasamehe. Mungu anatusamehe sisi. Na ndio maana tunaona pale Musa alivyomsihi Mungu, walikuwa wameshatengeneza ndama wanaabudu tayari.
Mungu alipoambiwa na Musa, Bwana waachi, Mungu tunaomba tu waache, kwa sababu watu kwanza itakuwaje wa Misri watasema umewatoa kule, kumbe wewe hauna nguvu, wewe ni nguvu ya soda. Mungu sasa watasema wewe ni nguvu ya soda, umeshindwa kuwafikisha ulikokuwa unataka. Mungu akafanyaje? Mungu akagaili, Mungu akaacha, akawasamehe wale watu. Na Musa alipofika, na yeye hakufanyaje? Na yeye hakuwapiga, hakuwatukana, na yeye alipiga goti akaanza kuomba rehema.
Amen.
Lakini sio kizazi chetu cha leo. Leo mtumishi ukiona mtoto amefanya kosa, utajua mwenyewe, toka toka toka. Saa nyingine watumishi ni kukimbia kufukuza watoto kanisani na kuwatenga tu. Tunafikiri kwamba saa nyingine ni msaada, mwingine sio msaada. Unaweza ukamtenga, ndio pengine umemuumiza zaidi. Pengine tungemuita awe karibu, tuombe naye ili kusudi tuombe naye. Tujifunze kwa Musa, walivyokuta kanisa limeharibika hakuwaacha. Alipiga goti yeye mwenyewe, akatangulia kupiga goti kwa sababu Mungu rehemu, rehemu. Kamsihi Mungu kasamehe, na yeye kapiga goti. Unaelewana?
Amen.
Ndivyo na sisi tunapaswa kanisa kuwa kusameheana na kuombeana ni kitu kizuri. Nimekukosea mimi mtumishi wako, nisamehe.
Amen.
Na mimi nikusamehe. Tusiwekeane kinyongo. Tukiwekana kinyongo hatufiki. Tunakuwa ni majenti wa shetani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa kifupi somo hili linaendelea, tutakuwa tunaweka vipande vipande, tunaendelea na somo hili. Kwa hiyo najua utanufaika. Utanufaika na masomo haya, nafundisha masomo ya uponyaji na kufunguliwa vifungo mbalimbali. Kwa hiyo kama una maswali yako usisite kunipigia kwenye namba ambayo nakutajia muda huu. Namba yangu ni 0656 469 674. Narudia namba hii, namba ya kunipigia kama una maswali nataka kushauri ni 0656 469 674. Naitwa Pastor Hekima wa kanisa la Ijue Kweli ililoko Dar es Salaam, Tanzania. Kama uko Kenya, wapi wapi, nchi zote mnanisikia na kuniangalia muda huu, basi mimi ni Mtanzania na ni mzaliwa wa Tanzania. Mungu awabariki sana sana sana. Basi kama una mchango wako, namba nimekuachia hapo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Shalom.